Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na kamati ya mawaziri 8 ya kutatua migogoro kati ya hifadhi hususan TFC na TANAPA, lakini bado kuna vijiji ambavyo bado havijafikiwa vikiwemo vijiji katika wilaya ya Mbeya. Je, ni lini kamati hii itarejea kukamilisha hilo zoezi muhimu kwa maeneo yaliyobaki nchi nzima? Nashukuru. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nyenza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali iliunda timu ya mawaziri 8 kwa ajili ya kuhakiki vijiji ambavyo vina changamoto au migogoro kati ya vijiji hivyo na hifadhi. Na mnatambua waheshimiwa wabunge, tulipata taarifa za awali za utekelezaji huo na bado kazi hiyo inaendelea. Mheshimiwa Nyenza anahitaji kujua lini kazi hiyo itakamilika ili tuweze kwenda kule Mbeya. Nataka nimhakikishie kwamba kazi iliyofanywa awali ambayo ilibaini vijiji vipatavyo 900 kama 75 hivi, na kati ya hivyo ilithibitika kuwa vijiji 920 kuwa havikuwa na matatizo na bado vilikuwa vinatakiwa kuishi huko kwenye maeneo ambayo tuliyahifadhi lakini hayana tija. Bado serikali inakusudia kutambua vijiji kadhaa vyenye migogoro ya aina hii kati ya vijiji na hifadhi, pale ambako tunaona kwamba uhifadhi wake hauna tija kwa malengo yaliyokusudiwa, vijiji hivyo vitapata nafasi ya kuendelea kushiriki shughuli za kijamii kwenye maeneo hayo. Pindi kamati itakapokamilisha, tutakuja kutoa taarifa nyingine tena baada ya taarifa ya awali, na naamini sasa naielekeza kamati ile pia kuweka mpango kazi wa kwenda Mbeya vijijini kuona huko ambako mheshimiwa mbunge anasema bado hatujafika, waone vijiji hivyo, lakini pia aina ya mgogoro uliopo na nini tufanye baada ya kuhakiki. Kwa hiyo kamati ya mawaziri wale 8 itakapokamilisha kazi hiyo tutaipata. Lakini nitoe wito, tunatambua tuna migogoro mingi. Iko migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji vyenyewe, iko migogoro ya wafugaji na wakulima. Bado nielekeze kwenye mamlaka za serikali za mitaa, hususan waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini tunashuka chini kule kwa watendaji wa kata na vijiji kuhakiki migogoro hii na tujiridhishe kuwa inakamilishwa huko huko kwenye ngazi hiyo, badala ya kutegemea mawaziri ambao wako hapa Dodoma wasafiri waje kwenye vitongoji na vijiji, badala ya kuwa wamekamilisha kule na mawaziri wapate unafuu wa kutekeleza hili. Tukifika hatua hiyo ya kila mmoja kuwajibika kwenye nafasi yake, hii migogoro itapungua kwa kiasi kikubwa, kama sio kuimaliza kabisa. Asante sana Mheshimiwa Spika.